Kwamba bado serikali inatupa misaada mikubwa ya chakula na vifaa kwa ajili ya ndugu zetu waliopata changamoto kubwa ya maafa. Kama nilivyosema, ni watu wengi walioathirika, zaidi ya watu 89,000, lakini zaidi ya kaya 23,360 na baadhi ya makazi. Tunao watu ambao wana changamoto kubwa sana, kwa maana wale wenye hali duni sana. Kuna watu tumeweka kwenye makambi, kuna watu wamepokewa na ndugu jamaa na marafiki. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia ili waweze kupata msaada ambao serikali imekusudia. Sasa nitoe wito hapa kwa wale watendaji na wale wananchi ambao hawastahili kupata chakula, wasichukue chakula ambacho hawajapewa. Lazima tufuate utaratibu na miongozo ambayo tumepewa katika shughuli nzima ya ugawaji hiki chakula. Sisi watumishi wa umma ambao tunasimamia hiyo kazi, lakini na wananchi kwa ujumla. Chakula kingi kinakuja ndani ya wilaya, na hawa wanaoleta chakula matarajio yao hiki chakula kiende kwa wale waliolengwa na sio kwa kila mtu, na kisichukuliwe nje ya utaratibu. Sasa wapo watu ambao wameshaanza kufanya vitendo vya namna hiyo, na sisi kama wilaya tumeshaanza kuchukua hatua. Wapo watendaji ambao wanajihusisha nayo mambo licha ya kupewa maelekezo mahususi ya kiserikali, lakini wamekuwa wakikiuka. Lakini wapo vijana ambao wanafanya kazi ya kushusha mizigo. Tunao vijana wengi ambao wanatusaidia kushusha mizigo, lakini tunawalipa. Kama tunawalipa hawastahili kupewa chakula, kwa sababu chakula kimelenga moja kwa moja kwenda kuwasaidia wale wenye changamoto. Kama nilivyoeleza, tunao watu kwenye makambi hawana makazi kabisa. Tunayo kambi kubwa eneo la Chumbi, wale watu wanahitajika chakula, wanahitajika malazi, wanahitajika huduma za kiafya na shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaendelea kwenye lile eneo. Tunaomba misaada kutoka kwa watu mbalimbali. Sisi tuna wajibu wa kusimamia. Kwa tusingependa kusikia kuna mtu anatia mkono ambaye hastahili kupewa. Tayari tumeshaanza kuchukua hatua kwa wale ambao tumewakamata, aidha walijaribu kwa namna moja au nyingine kufanya vitendo ambavyo havistahili au havipo kwenye mwongozo. Na nitoe wito kwa watendaji wote, lakini kwa wananchi wote, tuwe na roho ya huruma kwa kipindi hiki kwa ndugu zetu ambao wana changamoto kubwa. Na sisi tumepewa dhamana, ni lazima tuzingatie ile miongozo tuliyopewa katika kuwahudumia Watanzania. Watu ambao hawastahili kupata chakula hawatakiwi kupata chakula, aidha kwa kupewa au kwa kuiba. Na atakayefanya hivyo sisi hatutamuonea huruma, tutachukua hatua kwa kadri alivyofanya kitendo hicho. Asanteni sana. Katika kufanya shughuli hii nimesema kuna watu ambao wakati mwingine wanakengeuka. Wapo watendaji wawili, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji, ambao walikiuka miongozo kwa kutoa chakula au kwa kujigawia chakula nje ya utaratibu wao, wakijua wazi wao sio waathirika. Kwa hiyo tumechukua hatua, TAKUKURU wanaendelea na uchunguzi dhidi yao, lakini wapo vijana ambao tunawatumia kushusha mizigo, nao walifanya hivyo. TAKUKURU waliwakamata vijana kama 10 na vijana 9 na watendaji wawili. TAKUKURU wanaendelea kushughulika nao kwa mujibu wa sheria.